Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa ABUU JDAWI Online TV, naitwa Hamisi Abdallah na nyuma yangu ni shughuli inayoendelea ya uchangiaji damu wa hiari katika ofisi za BAKWATA mkoa wa Mwanza, ambapo taarifa iliwafikia wafuatiliaji wetu kupitia ABUU JDAWI Online TV pamoja na Iqra FM moja kwa moja kwa ajili ya kujitokeza kwa wingi kushiriki zoezi la uchangiaji damu kwa hiari, damu ambayo itatumika kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wenye uhitaji na damu hiyo, ikiwemo kina mama wanaojifungua ambao tunafahamu ni miongoni mwa makundi ambayo inapoteza damu nyingi wakati wa zoezi hilo. Damu hii inapatikana hapa inaenda kuwachangia miongoni mwa makundi hayo. Katika shughuli hii pia baadhi ya taasisi zimeshiriki katika kuhakikisha inahamasisha wale watu ambao wanahudumia katika nyanja ambayo taasisi hiyo imejiweka kwa ajili ya kuhamasisha watu wao kuja hapa kushiriki zoezi hili kwa ajili ya kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Damu itakayopatikana hapa iweze kwenda huko na kusaidia aina kubwa au idadi kubwa ya wenye uhitaji. Pembeni tuko na miongoni mwa wadau watajitambulisha na utapata taarifa zake kwa jumla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina yako?
Jina langu naitwa Amiri Idi Zaganya. Mimi ni mwenyekiti wa habari, uhusiano pamoja na ustawi wa jamii TAMSIA mkoa wa Mwanza, yani jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu.
Mko katika shughuli hii ya uchangiaji damu wa hiari, mmeshiriki kwa namna gani mpaka kukamilisha au mpaka kufikia siku hii ya leo?
Katika shughuli ya uchangiaji wa damu siku ya leo, sisi kama TAMSIA kwanza ni miongoni mwa kamati ambazo zilikuwa ni katika maandalizi ya kufikia siku hii ya leo. Tumehamasisha vijana wanaosoma vyuo, lakini pia viongozi wa TAMSIA kuja kushiriki kwa wingi kabisa katika kutoa hii sadaka ya damu. Lengo na makusudio ni kuweza kufikia dhamira ya kuwasaidia wale ambao ni wagonjwa huko hospitalini. Naam.
Mwitikio uko vipi katika watu ambao mmewahamasisha kuja?
Mwitikio si mbaya, watu wamejitokeza, wamekuja, wamechangia, wale wenye dharura wameomba ruhusa, wameondoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu wameweza kuhamasika kwa wingi kupitia jumuiya hii ya TAMSIA.
Unawaambia nini wale ambao bado wako nyumbani na wanahitajika wafike hapa?
Wale ambao bado wako nyumbani, nitoe rai kwao na kuwaomba wachukue muda wao waweze kufika katika eneo hili la tukio, kwa sababu ni tukio muhimu sana. Kuna leo na kesho. Leo unaweza kuwa unamsaidia mwenzako, lakini kesho itafikia muda wako na wewe unahitaji msaada. Ukikosa maana yake unaweza ukalaumu watu wamekosekana. Lakini kadiri unavyozidi kujitoa kuwasaidia watu, Mungu naye ndiye anakupa njia za kuweza kusaidiwa baadaye utakapopata shida.
Bado tunaendelea kutafuta namna ya kutaka kufahamu baadhi ya ushiriki wa taasisi ambazo zimejumuishwa katika kuhakikisha baadhi ya wakazi wa jiji hili la Mwanza na maeneo ya karibu wanashiriki zoezi hili la uchangiaji damu moja kwa moja. Tuko na kiongozi hapa, atajitambulisha majina yake na tutajua yeye kashiriki vipi katika zoezi hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Majina yako Sheikh?
Majina mimi naitwa Mohamed Idi, ni mdau wa elimu mkoa wa Mwanza.
Mmeshiriki vipi katika kuhakikisha wakazi, watu ambao mnawahudumia wanafika hapa kwa ajili ya kushiriki zoezi hili la uchangiaji damu wa hiari?
Kwanza kabisa ni kuhamasisha, kuwapa taarifa na kuhakikisha wanahudhuria katika utoaji wa damu. Katika kuhakikisha hiyo mialiko inaenda na kuhamasisha, tuligawanya kutokana na makundi yaliyopo. Kuwepo makundi ya vijana, makundi ya watu wa makamo, lakini pia makundi ya wanachuo na vijana wengine wa kawaida. Lakini pia kama tulivyoona, kama sisi wadau wa elimu, naona kuna vijana wamejitokeza wa TAMSIA na makundi mengine ya vijana ya wanachuo wamehudhuria. Tumeona na walimu wengine wanaohusika na ufundishaji wa elimu ya dini ya Kiislamu shuleni pia wamefika kutoa damu. Yote haya kuhakikisha wanatoa sadaka zao ili kusaidia maisha wengine.
Mwitikio unaona ni mkubwa.
Mwitikio ni mzuri kutokana na makadirio tuliyoyaweka, naona yamefikiwa vizuri. Sababu kutokana na shughuli zilizopo ndani ya mkoa wetu na makadirio tuliyokuwa tumeweka ya watu, nahisi tumeenda vizuri.
Wito wako kwa wale wote ambao labda wengine wana hofu kushiriki zoezi kama hili?
Kuna uwezekano bado hawajajua umuhimu, ila tunazidi kuhamasisha kwamba swala la utoaji wa damu ni muhimu sana kwa watu, kwa kuzingatia damu inapokuwa inahitajika. Labda kwa mfano mimi mwenyewe namna ya kwanza kutoa damu ni baada ya ndugu yangu mmoja kupatwa na shida kubwa ya kuhitajika la damu. Swala hilo limenifanya niwe na tabia ya kutoa damu mara kwa mara ili wakijitokeza wengine wa namna hiyo waweze kupata msaada.
Kwa majina naitwa Yusufu Mkama. Nipo hospitali ya wilaya Nyamagana, pia ni mratibu wa damu salama jiji. Tuko hapa kwa ajili ya kuendelea na zoezi la uchangiaji damu Ambapo zoezi hili limeanza tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 14 kilele tarehe 14 mwezi wa 6, ambapo maadhimisho haya yanafanyika kila mwaka duniani kote kwa ajili ya uchangiaji damu. Na tuko hapa tunashukuru uongozi wa BAKWATA, tuliwafikisha taarifa na pia ombi letu likapokelewa, wakajiorganize kwa mkoa mzima kwamba siku hii ya leo tutafanya zoezi hili hapa katika uchangiaji damu. Na tunashukuru tunaendelea na zoezi hili mpaka sasa, tunaendelea vizuri, tumepata jumla ya uniti 50 na zaidi, na lengo la sehemu hii kukusanya damu tunategemea tupate zaidi ya uniti 100. Na tangu tumeanza mpaka sasa tumefikisha uniti 462 na bado tunaendelea kwa ajili ya kukusanya damu. Hali ya upatikanaji wa damu bado sio mzuri sana kwa sababu matumizi ni makubwa kutokana na hospitali zetu za private na pia na government. Ukiangalia hospitali za private zinazofanya upasuaji ni hospitali nyingi, na pia hizi za government pia wanafanya upasuaji na wenyewe uhitaji ni mkubwa sana, ambapo unajikuta kwa mwezi unatumia zaidi ya uniti 200. Na kutokana na hali hiyo, kwa hiyo sisi tunaendelea kuhamasisha. Tunashukuru uongozi wa mkoa walitupa ratiba ya kila ya mwaka ambapo tunachangia damu kwa mwaka ni mara 4. Kila baada ya miezi mitatu tunatoka site tunakwenda kuhamasisha ili watu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya uchangiaji damu. Kwa hapa tangu tumeanza mpaka muda huu kwa kweli hatujapata kesi yoyote. Wengi wamemaliza salama na kila mtu amefurahia. Baada ya hapo tunawapatia na kadi ya kuwa wanachama. Kwenye upande wa wanachama kuna aina mbili. Kuna wanachama wa muda na wa kudumu. Wa muda ni mtu yule ambaye amechangia mara mbili. Baada ya hapo akichangia mara ya tatu anahamia kuwa mwanachama wa kudumu, ambapo hiyo kadi yake yeye itamsaidia popote pale atapokuwa na ndugu au na jamaa, atapokuwa hospitalini, itamsaidia ile kadi kumsaidia ili aweze kuhudumia, kwa sababu damu haiuzwi na watu wanajitoa kwa hiari. Kwa hiyo kutokana na hiyo ashaonekana ni mwanachama, basi anaweza kusaidiwa popote pale. Na tunafanya kama mtu ambaye sio mwanachama, huwa tunaongea nao kiutu, kwa sababu mgonjwa wake anahudumiwa. Mwisho wa siku tunahitaji ile sehemu iliyotolewa basi iweze kuongezewa. Kwa hiyo tunawashauri ili waweze kufanyaje, kufanya replacement kwa kile walichokitoa. Wito wangu kwa jamii ni kwamba sisi sote tunaunganishwa na damu na pia hatuna kiwanda cha damu. Kwa hiyo nawasihi sana, tutaendelea kutoa elimu namna ya uchangiaji damu. Kwa hiyo niwasihi sana, popote pale watakapokuwepo, watapata elimu hii, basi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji, hasa wale mama wakiwa hospitalini wakati wa kujifungua. Unakuta wengi wanajifungua salama, lakini baadaye wanapata shida kutoka kwa damu nyingi sana. Na kingine, watoto chini ya miaka 5 pia wana shida hiyo ya kuongezwa damu. Pia wale wagonjwa wa selimundu, siko seli, au na wenyewe pia ni wahitaji wakubwa sana. Na makundi mengine waliopata ajali ambapo inapelekea yeye kupoteza damu nyingi, anahitaji kuongezewa damu. Kwa hiyo nawasihi sana kwa jamii kwamba tujitokeze kwa wingi, na pia watakapoelimishwa basi tufanye, maana hii ni pia ni njia ya ibada mojawapo, na tufanye na pia ni kazi ya hiari, sio lazima. Kwa hiyo tuwe na yule moyo wa huruma kwa ajili ya kuwasaidia wale wote wahitaji.
Mimi kwa jina naitwa Juma Nchia, ni mkurugenzi wa Iqra Foundation Tanzania yenye makao makuu yake hapa katika jiji la Mwanza. Mimi kwanza ningependa kabisa kutoa shukrani za na pongezi za dhati pamoja na uongozi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, na zaidi nipende kuwapongeza viongozi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza kwa kazi nzuri ambayo wameifanya ya kutoa wito kwa watu kwa ajili ya kuja kutoa damu katika siku ya leo. Lakini ningependa nitumie fursa hii kutoa wito kwa viongozi wa damu salama maeneo mengine, kama ambavyo wanafanya watu wa damu salama hapa Mwanza, kwa kuwashirikisha viongozi wa dini na mataasisi na jumuiya mbalimbali katika utoaji wa damu. Tungependa pia mahala pengine viongozi na maafisa wa damu salama waweze kufanya mawasiliano na viongozi wa dini, viongozi wa jumuiya, viongozi wa taasisi, viongozi wa misikiti, ili zoezi kama hili liweze kufanyika kila pahala. Katika imani zetu sote tuna jukumu kubwa sana la kusaidia uhai wa watu wengine. Sasa kusaidia uhai wa watu wengine haiwezi kuwa tu kuwapa maneno ya kuwafanya waende mbinguni, lakini itakuwa bora zaidi kama Tutasaidia kuwaongezea damu, kuwafanya waendelee kuishi na kumcha Mungu katika haya maisha yetu. Sasa viongozi wa maeneo mengine wasisubiri mpaka wa damu salama wawafikie, bali wajipange, wawasiliane na viongozi wa damu salama kwamba waumini wao wana dhamira ya kutaka kuchangia swala la damu kwa ajili ya ndugu zao wa Tanzania katika nchi yetu hii. Lakini pia nitoe wito kwa waumini na Watanzania kwa ujumla. Swala la kuchangia damu kwa shirika letu la damu ni jambo la msingi sana, kwa sababu hujui wewe utapata ajali lini, hujui wewe mgeni mgonjwa wako utakapompeleka hospitali atakuja kuwa anahitaji msaada gani wa damu na itatoka wapi. Kwa hiyo kama itakuwa ni jambo la kawaida, kama tunavyoweka pesa kwenye vibubu, tunavyoweka pesa benki, basi tujiwekee utaratibu wa kwamba damu yetu pia inahitajika kwenda kutolewa akiba ili ije kuwafaa watu wengine.
Kwa jina naitwa Al-Ustadhi Ayubu Khatibu, ni imamu wa Masjid Rahimu Igelegele na ni ustadhi wa madrasa Aqsa Buzuruga. Kwanza natoa shukrani za dhati kwa taasisi kongwe mama ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taasisi ya BAKWATA mkoa wa Mwanza kwa kuweza kutoa maelekezo na taarifa kwa viongozi na Waislamu kwa jumla kuweza kushiriki zoezi hili. Mimi binafsi nimejisikia furaha sana. Nimejisikia furaha kwa sababu miongoni mwa njia ambazo mtu zinampatisha thawabu ni katika kuokoa maisha ya mwenzio, kunusuru mwenzio. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa kitendo hichi kwanza ni moja ya afya yangu mimi na pia ni moja ya kupata thawabu kwa kule kumfanyia mwenziwe jambo linalomfaa katika afya yake, sababu ajali huwa zinatoka nyingi sehemu mbalimbali. Kwa hivyo ni moja na mimi pia kuwa sababu ya wale ambao wamepata ajali au kupungukiwa damu kuwasaidia kuendelea kuwepo. Hilo namshukuru sana Mwenyezi Mungu Taala, na mimi pia nashukuru Mwenyezi Mungu sababu huwa ni mara nyingi sana kwa ni mwenye kuchangia damu mara kwa mara, na pia leo nimefurahi sana, na hata hapa unavyoona niko nakunywa soda nakunywa soda. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hivyo. Kwa hiyo mimi nitoe hamasa tu kwa wengine kwamba acheni woga, acheni wasiwasi, hofu ondoeni. Kuna mtu unamwambia bana kisha changia damu, sema sasa na mimi nabaki na damu ya wapi? Hapana, kwanza wanakupima wingi wa damu. Kwa hiyo unaingia pale wataalamu hapa, mimi naamini hakuna mtaalamu anaweza kusema kwamba ngoja nimwangamize huyu. Hayupo mtaalamu anaone. Kwa hiyo mimi nikuhamasisheni sana Waislamu na hata sio kwa Waislamu. Wabajitahidi sana naposikia zoezi kama hizi, basi mnakuwa ni wa mbele kujitokeza kuja kutoa damu. Ni moja ya faraja na ni moja pia vile vile kuonyesha kwamba umuhimu upo wa kuweza kumokoa mwenzako ili kuweza na yeye pia kuwa ni moja ya tegemezi katika taifa letu, kujenga kupanua wigo wa uchumi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.